Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Nikuombe sana mtazamaji, wewe ambaye unatutazama kwa mara ya kwanza, basi nikuombe sana uweze kubonyeza neno subscribe na kudondosha hapo comment yako wakati kipindi hiki ninakileta kwako na mgeni wangu hapa ambaye tumemtembelea leo tena, Mchungaji Herman John. Kubwa ni kwamba tunaenda kuangalia kwa nini akina dada wanatumia miili yao kujiuza, ukizingatia kwamba inawezekana kwenye familia hili jambo linapingwa vikali, yani wanapigwa kelele kwamba haya mambo sio mazuri, lakini wao wanaendelea. Inawezekana vile vile wao pia ni waumini wa imani fulani ya dini, lakini mafundisho ya viongozi wao wa dini wanayasikia kila kukicha, na elimu mbalimbali ambayo inazunguka kwenye mitandao ya kijamii na maeneo mengineyo yote. Lakini kubwa tunaenda kuangazia jambo hili tuone sababu zinazopelekea hawa akina dada kutumia miili yao kama chanzo cha kupata kipato ili kuweza kuendesha maisha yao. Mchungaji, habari za Jumapili?
Njema kabisa.
Mambo yanakwendaje?
Mungu ni mwema, tunashukuru Mungu.
Naona umependeza kweli kweli. Bila shaka mtazamaji hapa anafurahia kukutizama. Tuanze na hili jambo ambalo limeleta kwa mtazamaji wetu wa Mnyasa Media kwamba akina dada baadhi yao wanaonekana kuendelea kutumia miili yao kama chanzo cha kipato kuingiza fedha. Hili jambo kwako unalionaje?
Kwanza kabisa ni swala ambalo mimi siwezi kuliunga mkono, ni swala ambalo mimi nalipiga vita kama mtumishi wa Mungu, lakini kama mtu ambaye ninapenda kuona watu wanakaa kwenye maadili, ni kitu ambacho mimi siwezi kukipigia debe kabisa. Ni kitu ambacho ninaweza kusema kwamba kikemewe, kipigwe vita, na watu wanaofanya shughuli hizo za kujiuza waache kufanya hivyo mara moja, watafute kazi nyingine, kwa sababu unajua ukirejea katika mpango wa Mungu alipokuwa anamuumba mwanadamu, swala la watu kukutana katika tendo la ndoa lilikuwa ni kwa ajili ya watu ambao ni mke na mume. Ndio mpango, ndio inavyotakiwa kuwa na ndivyo maisha yanavyotakiwa kuwa. Lakini inapofika hatua kwa sababu za watu binafsi wanaamua kusema kwamba mimi ninaweza kutumia mwili wangu kukidhi mahitaji yangu au kutafuta fedha au kufanya mwili wangu uwe biashara, ni kitu ambacho hakifai na wala sivyo ambavyo Mungu alikusudia iwe tangu alipomuumba mwanadamu.
Kwako unapinga hili jambo, lakini tumeona hata serikali mara kadhaa kupitia watendaji wake wanachukua hatua za kulikemea jambo hilo na kuchukua hatua stahiki kwa kamata wahusika. Tunashuhudia haya mambo yanatokea, lakini biashara haikomi. Yaani jambo halikomeshwi kwa sababu kusema, unajua serikali haiwezi kukomesha. Serikali inasimamia taratibu na sheria ambazo za kuwawezesha hawa watu wafanye kazi ambazo ni halali. Lakini wakubadilika na kulikomesha hili jambo ni mhusika mwenyewe, na kama mhusika anaendelea kulifanya jambo ni ngumu sana kukomesha. Wewe unafikiri kwa namna yako ambavyo unatizama, nini sababu za hawa watu kuendelea kutumia fursa hiyo ambayo ni haramu, wao wanaiona ni rasmi kuingiza kipato na kuendeleza maisha yao?
Jambo la kwanza ambalo ninaona ni sababu ni watu kukosa maadili.
Ndio.
Hilo ni jambo la kwanza, achana na zile zingine ambazo pengine nitazitaja baadaye, lakini jambo la kwanza ambalo ni sababu ni watu kukosa maadili. Na watu waliokosa maadili ni watu gani? Kwanza kabisa hawa dada zetu au wanawake wamefika kwenye hatua ambayo wamekosa maadili kabisa, wamekosa uadilifu, kwamba mtu yuko tayari kutembea nusu uchi, kuvaa nguo ambazo zinaonyesha maungo yake ili aweze kumshawishi mwanaume.
Manake unavyosema wanavaa nusu uchi, manake inakuwa kama matangazo.
Sasa yeah, of course, kwa sababu unajua mtu ambaye amevaa kikahaba, mavazi ya kikahaba, ni rahisi sana mtu ambaye ana shida zake, kwa sababu pia upande wa pili au kwa wanaume kuna watu ambao pia nao hawatembei au hawaishi katika maadili. Sasa akimwona mtu ambaye amedisplay kwamba ameonyesha viungo vyake, aonyesha maungo yake, na unajua mwanamke na mwanaume ni watu wawili tofauti kabisa kwa kuwatazama. Mwanamke ameumbwa kwa namna ya ajabu sana. Ukimtazama kuna namna fulani anavutia. Anavutia. Kwa mfano mtu
Na wao vile vile wanasema mwanaume ameumba kwa namna ya ajabu, na yeye akitazama naye anavutiwa.
unajua psychologically ni kwamba Mwanaume yeye akitazama tu kwa macho anaweza kuvutika, ila mwanamke yeye kwa kutazama kwa macho havutiki, ila akiguswa ndio anavutika.
Mm. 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 Anavutika.
Hiyo ni saikolojia. Sasa wanawake wanajua hivyo. Kwa hiyo wale ambao maadili yao yameporomoka ndio utawakuta wanatembea wamevaa namna hiyo ambayo mwanaume akiona, na ikiwa maadili yake na hofu ya Mungu imepunguka, lazima ataanza kupiga miluzi.
Mm. Mm. Lazima tanasa.
Lazima ataanza kupiga miluzi, na kinachofuata baada ya hapo, kwa sababu huyu naye ameshaamua kuitumia hiyo kama njia yake ya kupata kipato, ndio wanaanza kuyajenga.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza kwa nini biashara hiyo inaendelea wakati serikali imefanya jitihada kubwa sana kuweza kuzikomesha.
Mm.
Tumeona wakifunga madanguro, tumeona wakikemea kwa watu, viongozi wanatoka hadharani kabisa, wanapiga vita, wanakemea, lakini bado inaendelea, inaonekana inaendelea.
Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu jambo la kwanza, watu maadili yameporomoka kabisa. The way watu wanavyoishi, namna ambavyo wanatembea mitaani, namna ambavyo wana act ni kwa kiwango ambacho inaonyesha kabisa kwamba huyu mtu hana maadili, nikipeleka pendekezo langu hili atalipokea na mambo yataendelea.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili ni watu kupenda wepesi,
Mtelemko, anasema vijana mjini, anasema mtelemko.
watu kupenda mtelemko. Unajua, mimi nimewahi kukutana na binti moja ambaye anafanya biashara hizo za kujiuza.
Mm. Mm. Umekutana naye?
Nimewahi kukutana naye siku moja, nikapata nafasi ya kuzungumza naye.
Mm.
Of course aliniambia vitu vingi sana na sababu za yeye kufanya hivyo alinieleza pia, na namna alivyoanza aliniambia kwamba siku moja tu alichukuliwa na rafiki yake akamwambia twende sehemu fulani.
Mm. Mm.
Alivyoenda amefika pale amesema simama, watu wakaanza
Kwanza kumfanyia booking.
watu wakamtamani kwamba
Mm.
ni portable, ni mwili mdogo na nini vitu kama hivyo, watu wanaume wakapenda. Basi kuanzia hapo akasema mimi siwezi, nitaanzaje kwa sababu sijawahi na vitu kama hivyo. Lakini akafanya mara ya kwanza, akashangaa amepata hela nzuri. Mara ya pili, basi ikawa ndiyo biashara, ikawa ndiyo tabia. Akawa sasa yeye akiona anahitaji fedha, labda pengine kodi yake imekaribia kuisha au anaona mambo yake yako sawa, anaamua tu kwenda na tega mahali watu wanamfuata.
Hebu subiri kwanza mchungaji. Hebu mtazamaji wa Mnyasa Media ambaye unatazama hapa, wewe ukiwa ni mzazi una binti au una mtoto ambaye unaishi naye, mazingira yake ya kupata kipato ndo haya, unajisikiaje moyoni mwako? Na wewe ambaye unayetutazama ndo pengine muhusika ambaye umewahi ama unafanya shughuli hii ya kupata kipato, unaonaje hili jambo sana nalo ukafanya kazi nyingine ya ziada ambayo kwa maana kazi nyingine rasmi ambayo itakusaidia wewe upate kipato, kwa maana kazi halali? Kwa sababu mimi naona inatweza utu wa mtu, tweza mtu.
Ya, of course na fedha. Na unajua kitu kibaya sana ni kwamba watu wengi wanaofanya biashara kama hizo wengi hawawezi kuweka wazi, hasa kwa wale watu hao wakati.
Mm. Mm. Manake wanaficha taarifa.
Yeah. Unaweza kukuta mtu ambaye labda pengine ni mwenyeji labda wa sehemu fulani, hafanyii pale anapoishi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ataenda kufanyia sehemu tofauti kabisa na sehemu ambapo anaishi, kule ambako watu hawamfahamu kabisa.
Ni kweli kuna mkoa mmoja, sitataja hilo kabila hapa kwa kutunza heshima ya hao watu. Inaelezwa kwamba wametoka kule mkoani wamekuja hapa, ndo kazi yao kubwa ni hiyo, kwa sababu wale ambao hawana kazi maalum wanaelezwa kwamba kazi yao ni kubwa ni hiyo, na ukiwaangalia kwa uso ni wazuri, Mungu amemuumba vizuri, wamependelea na rangi ile nzuri kabisa, wanapendeza. Sitataja kabila kulinda heshima, kwa sababu unaweza kusema umetaja kabila yetu bwana, sisi tabia hizo bwana hatuna, lakini tunalinda identity za watu kwa maana ya kabila tu kulitaja, lakini ni miongoni mwa kabila, kwa sababu aliko kabila moja wanafanya kazi hizo, wako makabila mengi, lakini hatunyoshe kidole kwamba kabila fulani ndio linafanya hiyo shughuli.
Okay, yeah, of course sio yeah.
Tuendelee.
Of course, sasa kinachotokea ni hicho kwamba unakuta mtu anaondoka pale anapofahamika, pale ambapo watu wamemzoea, anaenda kufanya biashara hiyo katika sehemu ambayo watu hawamfahamu, ili kwamba wakati akiendelea watu wasiwe na watu wasimfahamu na aweze kufanikiwa katika jambo hilo.
Mm. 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 Ndio. Ndio. Mm.
Kwa hiyo hicho ndicho kinachoendelea, na ndio maana nimekuambia wakati mwingine mzazi anaweza asiwe anafahamu, lakini akawa anashangaa tu binti yake akitoka akirudi anakuja na fedha, wakati mwingine asijue nini kimetokea, na wakati mwingine anaweza akasema kwamba mimi nafanya biashara fulani au
Ndio. Mm. Anakuja na mzigo wa pesa. Mm.
ninafanya kazi fulani, lakini kumbe biashara ndio hiyo.
Mm.
Kwa hiyo Jambo la pili ambalo linapelekea biashara hii pamoja na kupigwa vita lakini bado inaendelea ni kwa sababu ya watu wengi kutafuta wepesi au kutafuta urahisi, kupata fedha ya haraka.
Kama ulivyosema, kuna ukitoka pale Iringa pale stendi ya Igumbilo na kuja mkoa wa Morogoro, kuna mlima mmoja unaitwa Mlima Kitonga. Sasa pale unateremka. Sasa vijana mjini wanasema mteremko. Wanasema Kitonga, wanasema huyu anapenda Kitonga
Watu wengi yes, wanapenda Kitonga, wanapenda Wanapenda slope, kupata mafanikio ya haraka.
Mteremko.
Ni jambo lingine ambalo linapelekea kwamba mtu anaona kwa nini nikatembeze nyanya au kwa nini nikakaange vitumbua, kwa nini nipike mandazi, Kwa nini ni mandazi ya shilingi 100 100 au 200 200, nitapata shilingi 20,000 lini?
Vitumbua. Mandazi. Nisukume chapati saa 11 alfajiri niamke.
Nitapata shilingi 30,000 lini? Wakati kumbe ninaweza nikafanya mambo yangu nikajipitisha tu, alafu mtu akanipa 20,000, akanipa 30,000, akanipa 100,000, vitu kama hivyo.
Hii ni hatari sana hii.
Kwa hiyo watu kupenda wepesi nao pia ni sababu nyingine ambayo inapelekea kwamba jambo hili linapigwa vita, ni jambo ambalo linatweza utu wa mtu, ni jambo ambalo halipendezi kabisa, lakini bado linafanyika.